Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallama tasliman kathira, amma ba'd. Endelea na darsa yetu ya sharh kashfi shubuhat, na jana tuliona jinsi gani ambavyo watu wanaijua haki lakini wanaikataa kwa makusudi na kwa hoja ambazo ni batil. Tukaona kundi la kwanza ambalo wanaijua haki lakini wanaikataa kwa makusudi kwa hoja batil. Ama kundi la pili, asifu thani, iqra.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين. والصنف الثاني من وافق في الظاهر ونطق بالتوحيد وقال هذا هو الصحيح وهذا هو الحق، وصلى وصام وصار مع المسلمين، لكن في قلبه لا يعتقد هذا ويعتقد أن هذا خرافات وأنه تقليد بالية، فهو لم يعمل به ولم يتكلم به إيمانا، وإنما عمل به وتكلم به نفاقا كحالة المنافقين الذين هم في الدرك الأسفل من النار، لأنهم يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قال تعالى: إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة. فالناس مع التوحيد ثلاثة أقسام. القسم الأول من يعرفه ويؤمن به باطنا ويجحده ظاهرا وينكره. القسم الثاني من يتكلم به ويعمل به ظاهرا وينكره ويكفر به باطنا وهم المنافقون. القسم الثالث من يعتقده باطنا ويعمل به ظاهرا وباطنا. والقسمان الأولان كافران خاسران، والقسم الثالث مؤمن مفلح.
Naam, sema wasinfu thani, na kundi la pili, man wafaqa fi dhahir, ni yule ambaye au ni wale ambao wamewafiq alhaq kwa dhahir, wakatamka shahada kwa dhahir, wanataka bitauhid, wakaitamka tauhid dhahir, waqala hadha huwa sahih, na wakasema wazi kabisa kwamba Uislamu huu ndio sahihi, hii tauhid ndio sahihi. Wa hadha huwa alhaq, na akasema hii ndio haq. Wasalla wasama, akaswali akafunga, mpaka kuswali anaswali na anafunga. Wasara maa almuslimin, akawa yuko pamoja na Waislamu katika vikao vyao msikitini, wa hakadha. Lakin fi qalbihi la ya'taqidu hadha, lakini katika moyo wake haitakidi hili, haitakidi huo Uislamu, haitakidi hii tauhid katika moyo wake. Anaonyesha tu dhahir, lakini moyo wake kinyume kabisa. Wayataqidu anna hadha khurafat, anaitakidi kwamba huu Uislamu ni khurafat, ni vitu vya kutungwa. Khurafat ni vitu ambavyo havina uhalisia. Khurafi, kitu khurafi, kitu ambacho kitu cha kutungatunga kisichokuwa na kima. Wayataqidu anna hadha khurafat wa annahu taqalidu baliya, anasema hizi ni tamaduni zilizopitwa na wakati, hazina faida tena kwa kipindi hiki. Fahuwa lam ya'mal bihi wa lam yatakallam bihi imana, kwa hiyo yeye hajafanyia kazi Uislamu wala kutamka maneno ya Uislamu akiwa na imani. Wa innama amila bihi wa takallama bihi nifaqan, lakini Amefanya matendo ya Uislamu na akatamka maneno ya Uislamu kama vile shahada kinafiki. Amefanya hivyo kinafiki, sio kwa imani ya moyo. Kahalati almunafiqin, amefanya hivyo kama hali za wanafiki zinavyokuwa. Alladhina hum fi darki alasfali minan nar, ambao adhabu yao wataadhibiwa chini kabisa ya moto jahannam. Liannahum yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, kwa sababu watu hao wanasema kwa ndimi zao yasiyomo katika nyoyo zao. Wanasema sisi ni Waislamu, hali ya kuwa si Waislamu, ni wanafiki. Nyoyo zao hazijaamini Uislamu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, idha jaaka almunafiqun, pale watakapokujia wanafiki. Idha jaaka almunafiqun, watakapokujia wanafiki, qalu nashhadu innaka la rasulullah, watasema tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Wanafiki wakikujia watasema kwamba wewe ni mtume wa Allah, kwa dhahiri ya maneno yao, maneno ya dhahiri watasema hivyo, na sauti zao zitasikika wakisema hivyo. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na Allah anajua kwamba hakika wewe ni mtume wake, na wala hahitaji ushuhuda wa wanafiki, kwa sababu wanafiki hao ni waongo. Wallahu yashhad, na Allah anashuhudia, innal munafiqina lakadhibun, hakika hao wanafiki ni waongo. Kudai kwao kwamba wewe ni mtume wa Allah ni waongo kwa sababu hawaamini hivyo kwamba wewe ni mtume wa Allah. Hayo ni maneno tu mdomoni, lakini mioyoni mwao hawaamini hivyo kwamba wewe ni Rasulullah. Ittakhadhu aymanahum junna, wamefanya viapo vyao kwamba ni ndiyo kinga. Wanaapa kwamba wao ni Waislamu, wao ni watu wa iman wa hakadha, lakini fil hakika jambo lao liko wazi kabisa kwamba wao si Waislamu, bali wanatamka maneno ya Uislamu, shahada, nasoma Qur'ani wakati mwingine, bali wanaswali wakati mwingine, nifaqan, kinafiki. Fannasu ma'a tauhidi thalathatu aqsam, kwa hiyo watu katika kushikamana na tauhidi wako katika aina tatu. Alqismu alawwal, kundi la kwanza, man ya'rifuhu wa yu'minu bihi batinan wa yajhaduhu dhahiran wa yunkiruhu. Kundi la kwanza ni watu ambao wanaijua tauhid, wanaijua kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba kuabudu masanamu na kuabudu asiyekuwa Allah ni shirki. Wanaamini, wanajua hivyo. Wayuminu bihi batinan, na wanaamini hivyo kwamba huu ni Uislamu na hii tauhidi ndio haki. Wanaamini hivyo katika nyoyo zao. Batinan hii maana yake fi qulubihim, katika nyoyo zao. Lakini ishkali inakuja, wayajhaduhu dhahira wayunkiruhu, lakini dhahir wanapozungumza wanaokataa tauhid na kukataa Uislamu, wayunkiruhu, na kukanusha, kama ilivyokuwa kwa Firaun tulivyoona, ambapo Firaun alikataa kuamini Musa alayhi salam, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala dhahir, lakini moyoni mwake anakiri kwamba aliyokuja nayo Musa alayhi salam ni haki na ndio tauhid na ndio sahihi. Hilo kundi la kwanza, na hao ndio makufar wengi katika makufar wa asili au wa kawaida wako hivyo. Alqismu thani, kundi la pili, man yatakallamu bihi wa ya'mal bihi dhahiran wa yunkiruhu wa yakfuru bihi batina wa hum almunafiqun, ni wale ambao wanatamka tauhid na kuifanyia kazi kidhahir, wanasema la ilaha illa Allah dhahir, wanaswali dhahir, wayunkiruhu wayakfuru bihi, lakini wanaikanusha hiyo la ilaha illa Allah na wanaikufuru katika nyoyo zao.
Wa humul munafiqun, na hao ndio wanafiki. Alqismu thalith, kundi la tatu, man ya'taqiduhu batinan wa ya'mal bihi dhahiran wa batina, ni wale ambao wanaitakidi tauhid katika mioyo yao na wakaifanyia kazi kwa vitendo na katika mioyo yao. Mioyo imeamini kwamba tauhid ni haki na vitendo vyao vikatenda maneno vitendo vya tauhid, wakakiri katika moyo kwamba la ilaha illallah, na wakasema na wakafanyia kazi, wakawa hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ni kundi la tatu. Asema walqismani alawwalani kafirani khasirani, makundi mawili ya mwanzo ambayo tumeyataja yamekufuru na yamepata hasara, yamekufuru na yamepata hasara. Walqismu thalith mu'minun muflih, na kundi la tatu hawa ndio waumini waliofaulu ambao wameamini katika nyoyo zao na katika matendo yao, katika nyoyo na kidhahiri, kwa kuzungumza, kwa kutenda. Hao ndio waliofaulu, hao ndio waliofaulu. Naam, iqra.
أحسن الله إليكم. قال حفظه الله تعالى، قال رحمه الله تعالى: ولكن عليك بفهم آيتين من كتاب الله. أولهما ما تقدم من قوله تعالى: لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. قال: فإذا تحققت أن بعض الصحابة الذين غزوا الروم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كفروا بسبب كلمة قالوها على وجه اللعب والمزح، تبين لك أن الذي يتكلم بالكفر أو يعمل به خوفا من نقص ماله أو جاه أو مداراة لأحد أعظم ممن تكلم بكلمة يمزح بها. والآية الثانية قوله تعالى: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان فلم يعذر الله من هؤلاء إلا من أكره مع كون قلبه مطمئنا بالإيمان. وأما غير هذا فقد كفر بعد إيمانه، سواء فعله خوفا أو مداراة أو مشحة بوطنه أو أهله أو عشيرته أو ماله، أو فعله على وجه المزح أو لغير ذلك من الأغراض إلا المكره. والآية تدل على هذا من جهتين: الأولى من قوله إلا من أكره، فلم يستثن الله إلا المكره، ومعلوم أن الإنسان لا يكره إلا على العمل أو الكلام، وأما عقيدة القلب فلا يكره أحد عليها. والثانية قوله تعالى: ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة، فصرح أن هذا الكفر والعذاب لم يكن بسبب الاعتقاد أو الجهل أو البغض للدين أو محبة الكفر، وإنما سببه أن له في ذلك حظا من حظوظ الدنيا فآثره في الدين، والله سبحانه فآثره على الدين، وإنما سببه أن له في ذلك حظا من حظوظ الدنيا فآثره على الدين، والله سبحانه وتعالى أعلم.
Faatharahu ala ad-din.
والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Asema naam, walakin alaika bifahmi ayatayn min kitabillah, lakini ni wajibu kwako wewe kufahamu aya mbili katika kitabu cha Allah cha Qur'an. Ulahuma ma taqaddama min qawlihi la ta'tadhiru qad kafartum min ba'di imani. Aya kwanza ni ile iliyotangulia pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kuwaambia wale waliotamka maneno ya kuwaponda masahaba wakidai kuwa walifanya hivyo ili wapoteze muda njiani, wapate maneno ya kuongea wasichoke. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hii aya Kwamba la ta'tadhiru, msitoe huo udhuru, haukubaliki, kwamba eti mmewatukana masahaba ili mpate kutembea, ili muweze kupata nguvu. La ta'tadhiru, msitoe udhuru huo, haukubaliki. Qad kafartum ba'da imanikum, hakika mmekufuru badala ya kuwa mliamini, sasa mmekufuru. Fa idha tahaqqaqta, kwa ukiwa umehakiki, umepata uhakika, anna ba'dha sahabati alladhina ghazaw ar-Ruma ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba baadhi ya masahaba ambao wamepigana na Warumi, wameenda kupigana Rumi na Warumi wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi yao ambao walikuwa na imani hafifu, imani ndogo, kafaru bisababi kalimatin qaluha, walikufuru kwa sababu ya neno moja au maneno machache walioyasema, ala wajhi al-la'bi wal mazah, katika njia ya kucheza na mzaha. Walisema maneno hayo ya matusi kwa masahaba wakisema, bwana ni mzaha tu ili tuweze kufika. Ukiwa umelijua hilo, unalijua hilo kwamba baadhi ya hao masahaba walikuwa na imani dhaifu, ambao walikuwa ni la'allahum hadithu ahdin bilislam, walikuwa ndio kwanza wanaingia katika Uislamu. Ukilijua hilo, tabayyana lak, inabainika, unabainikiwa anna alladhi yatakallamu bilkufr, kwamba yule ambaye anatamka maneno ya kufr, au yaamalu bihi, au anayafanyia kazi maneno hayo ya kufr, khaufan min naqsi mali, kwa kuogopa kupungukiwa na mali, au jahi, au kuogopa kuondokewa na cheo chake, ushekhe wake, uimamu wake, au mudarati li ahadin, au akasema maneno hayo ya kufru ili kumlainisha mtu, ili kulainisha mtu, ili kulainisha mtu aweze kukukubali, aweze kukuweka, endelee kukuamini. Mudara una maana fulani ya kisheria katika mambo ya dawa, lakini maana hiyo sio iliyotumika hapa. Mudara katika mambo ya dawa ina maana ya kuepuka shari za adui, kuepuka shari za adui kwa kumfanyia jambo fulani la kidunia. Huo ndio mudara. Kwa mfano, mtu ni adui sana, akaja hivi ukaonyesha kama umetabasamu, ukawa hukuonyesha uso wa kumchukia kwa sababu ni mtu wa shari, ili tu ule mtu aondoke zake. Hiyo inaitwa mudara. Hiyo katika dawa ni mudara. Au ukawa na jitu la shari, wewe ukaamua kuondosha shari yake kwa kumpa chochote katika mali, ili nikilipa shilingi kadha shari yake inaondoka, ukalipa likaondoka. Huo ni mudara ambao unajuzu kwa maslahi ya kisheria, jaiz li maslahati sharia. Na hiyo ni tofauti na mudahana. Mudahana ni kuwafiki ahlul batil katika batili zao ili wakupende, ni kuwakubalia, ni kuwawafiki, ima kutenda matendo yao au kusifu matendo yao watu wa batili katika batili yao ili wakupende. Kwa hiyo mfano watu wa maulidi wanakula maulidi, ukasema ili wale wanipende wanione na mwenzao, ngoja niende maulidini, na mimi nikapiga maulidi wanipende. Hiyo ni mudahana. Na mudara hapa ina maana hii mudahana, hii mudara iliyokuja hapa ina maana hiyo mudahana, ni kama aina fulani ya mudahana, na mudahana haufai, la yajuz. Na mudahana, mtu anaweza akafanya mudahana katika bid'a akawa mtu wa bid'a, Na anaweza akafanya mudahana katika kufur akawa kafir. Inategemea mudahana ameufanya katika jambo gani. Wazi? Tumeelewana? Naam. Kwa hiyo au mudara tumeshaeleza maana yake. Naam, kuna lingine at-tamyi'. Neno tamyi', lafdhu tamyi', kusema yule ni mumayyi'. Mumayyi', tamyi' ni kulainisha. Tamyi' ni kulainisha kitu katika lugha, lakini katika manhaji na da'wa tamyi' inakusudia, ina maana ya mudahana. Tamyi' ina maana ya mudahana, nayo ni kuwawafiq watu wa batil katika batili zao ili upate sehemu ya dunia, kupendwa, mali au biashara zako ziende, au usifiwe, upate sifa, au upate wingi wa watu. Hiyo ni sehemu katika tamia. Kwa mfano, unaamua kujuzisha maulid au kusema bwana, maulid haya na khilafu, haya maulid na khilafu, alimradi usichukiwe na watu wa maulid masufi. Hiyo ni tamia, na hii ina maana ya mudahana. Na mumayyi' ni mubtadi', mumayyi' ni mubtadi', ni mtu wa bid'a mumayyi', kwa sababu anawafiq watu wa bid'a katika bid'a zao kwa ajili ya mambo haya tuliyosema, ya kupata sifa, ya kutaka watu wa hakadha, ni mumayyi'. Na hapa kuna tofauti sasa. Tumesema mumayyi' na mudahin ni mtu wa batil, alaysa kadhalik? Je, mumayyi' ndio mutasahil au la? Mumayyi' ndio mutasahil? La, kuna farq kati ya mumayyi' na mudahin na mutasahil. Mutasahil sio mumayyi' au sio mudahin. Mutasahil yani mtu ambaye amefanya tasahul, amefanya ulaini katika jambo, sio mtu wa bid'a. Tasahul ni mfano salafi akaenda kutoa kulingania au kutoa mhadhara kwenye msikiti watu wa bid'a, halafu haja walingania katika bid'a zao, akafanya hivyo kwa siku moja, mfano kwa siku moja ameenda pale akalingania, lakini hakuzungumza bid'a wala sunna wala tauhid, akazungumza tu kuhusu akhlaq. Sawa. Hapa huyu salafi hawawafiki hawa watu wa bid'a katika bid'a zao, anawapinga bid'a zao, lakini alipofika kwenda kulingania akaona haya au akaogopa kuzungumza zile bid'a zao, au angalau kuzungumza sunna pale na tauhid, akaogopa, akaona haya. Hapa huyu salafi ameitwa amefanya tasahul, amefanya tasahul. Maana yake ni pale ambapo salafi anakuwa dhaifu katika kutekeleza jambo la kimanhaj, anakuwa dhaifu. Lakini ikiwa hiyo hali itaendelea, kila siku anaenda hapo, kila siku anaenda anatoa dawa katika akhlaq, hazungumzi tauhid na sunna kila siku, maanake huyu ni katika wao. Salafi huyu ataunganishwa na hawa watu wa bid'a. Hapa amefanya tamia kwa sababu ni ada yake, kila siku anafanya hivyo. Hapa amefanya nini? Tamia, yulhaqu bihim. Hapa ataunganishwa na hao ahlul bid'a. Lakini ikiwa alienda mara moja alafu akawa amepata udhaifu, hapa anaitwa mutasahil. Na hapa anaambiwa salafi hapa amepata udhaifu, dhaufa fi hadha almawqif, katika hii mawqif amepata udhaifu. Wazi.
Haya masala wabainisha ahlul ilm kalallama Rabi', al-Allama Ubaid al-Jabiri rahimahumullah, wamebainisha vizuri haya masala. Kwa hizi mustalahat lazima mzijue maana zake. Sasa hapa mudara iliyokuja hapa ina maana ya mudahana, ina maana ya mudahana. Kwa anasema tabayyana laka anna alladhi yatakallam bilkufri au ya'malu bihi khawfan min naqsi malin au jahin au mudara, inabainika kwako kwamba yule ambaye ametamka neno la kufru au akaifanyia kazi kufru kwa kuogopa kupungukiwa na dunia, akaogopa kufukuzwa kazi, akaogopa kufukuzwa ushekhe au imamu au jahin au cheo chake kuondoka au mudara, au akafanya hivyo kwa ajili ya apendwe, asighasiwe, kuwalainisha ili wampende, au mudarati li ahadin a'zamu mimman takallam bikalimatin yamzahu biha. Kwa hiyo mtu huyu aliyefanya hivyo akatamka neno la kufuru kwa kuogopa kuondokewa na cheo na mali na hakadha, mtu huyo jambo lake ni kubwa zaidi kuliko yule ambaye ametamka neno la kufuru kwa mzaha. Kwa hiyo ikiwa wale waliotamka maneno ya kufuru kwa mzaha walikufuru, je, ni vipi hawa ambao walitamka maneno ya kufuru kwa faida za kidunia? Maana yake kwamba hawa ni aula zaidi kuwa wanakufuru. Wal ayatu thaniya qawluhu ta'ala, na aya ya pili kauli Allah subhanahu wa ta'ala iliposema, man kafara billahi min ba'di imani, yoyote mwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya imani, kwa maana karitadi, takdiri ya maneno, mtu huyo lahu adhabun alim wa huwa min al-kuffar mukhalladun fi an-nar in mata ala dhalik, mtu huyo atakuwa katika adhabu kali na ataadhibiwa motoni milele ikiwa hajatubu. Ndio takdiri ya maneno. Illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye amekufuru kwa kulazimishwa, amekufuru kwa kulazimishwa, akashikiwa mtoto wa bunduki kwamba tamka maneno ya kufuru wa ila unakufa, au fanya kadha wa ila unakufa. Anasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, mtu huyo aliyelazimishwa akafanya ile kufuru, lakini huku moyo wake ukiwa umeteulizana katika imani, akasema maneno yale ya kufuru dhahir, lakini moyo wake umetulizana katika imani. Maadamu kasema maneno hayo kwa kulazimishwa, huku moyo wake ukiwa umetulizana katika imani, mtu huyu hahesabiki kuwa ni kafir. Asema falam ya'dhuru Allah min haulai, Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa udhuru watu hao, illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye amelazimishwa kutamka maneno ya kufuru, huyo ndio kapewa udhuru na Allah subhanahu wa ta'ala, ma'a kauni qalbihi mutma'innun bil iman, hali ya pamoja na kuwa moyo wake umetulizana katika imani. Mtu huyo ambaye ametamka maneno ya kufuru na moyo wake umetulizana katika imani pekee ndio amevuliwa katika kuingia kwenye kufuru kwa kutamka maneno ya kufuru. Huyu pekee ndio aliyevuliwa, Allah alimvua huyu peke yake. Wa amma ghairu hadha, ama asiyekuwa huyu akatamka maneno ya kufuru, asiyekuwa huyu akatamka maneno ya kufuru, faqad kafara ba'da imanihi, hakika mtu huyu atakuwa amekufuru baada ya kuwa alikuwa na imani, yani atakuwa mirtad. Sawaun fa'alahu khawfan, sawa sawa amefanya kufuru hiyo kwa kuogopa, au mudaratan, au kwa kulainisha watu wampende au wamwache katika kazi, au maila dhalik, au mushihatan biwatanihi, Au amefanya hivyo kwa ajili ya maslahi ya mji wake au nchi yake, kwa kupenda zaidi nchi yake ikabidi akasema kufuru ili kwa maslahi ya mji wake, eneo lake, au ahlihi, au kwa maslahi ya watu wake, watoto wake, akatamka kufuru, sio kwa kulazimishwa, la, bali kwa maslahi tu ya watoto. Watoto wanaonekana matajiri, kwa hiyo watoto wataka hivi, kwa hiyo ili jambo liende sawa, lazima mimi nikafanye jambo kadha la kufuru, la kushirikina au mfano wake, au ashiratihi, au ukoo wake, familia yake, au malihi, au mali zake, au faalahu ala wajhi almazh, au akafanya kufuru hiyo katika mlango wa mzaha, kwamba bwana mimi nafanya kimzaha mzaha tu, au lighairi dhalik, au akafanya hiyo kufuru kwa sababu nyingine, min al-aghrad, katika malengo mengine, mtu huyo la shaka kwamba anakuwa kafir, illa al-mukrah, isipokuwa yule ambaye analazimishwa, yule ambaye atalazimishwa akashikiwa mtutu, unakufa, wa illa sema kadha wa illa unakufa. Kwa hiyo shekhe hapa amebainisha kwamba nyudhuru wanazotoa hawa watu wanaofanya kufuru sawa sawa kwa mzaha au kwa mali, kwamba mimi naogopa bwana, naogopa kusema haki hii, nitapoteza kila kitu, kwamba watu hawa wanaingia katika kufuru na nyudhuru wanazotoa hazikubaliwi. Anayekubaliwa udhuru ni yule ambaye amelazimishwa tu akashikiwa silaha ya kusema kufuru kwa sharti moyo wake uwe umetulizana katika imani. Mtu huyu tu ndio ambaye ana udhuru wa kisheria. Ama mtu mwingine yoyote akafanya ushirikina kwa hoja kwamba ndio mila zetu, ukaenda akatambika huko kwenye mamiti, kwenye makaburi, kwenye mapango, kwa hoja kwamba ndio mila zetu, utamaduni wetu, familia imeamua, wazee wamesema, akafanya kwa hoja hiyo, la shaka kwamba akiingia katika kufuru hizo ni kufuru, na wala hana udhuru kwamba nilifanya hivyo nisichukiwe na wazee, nisitengwe na wazee, nisitengwe na ukoo. Tengwa na ukoo, lakini ufe ukiwa umeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal aya, na hii aya tadullu ala hadha min jihatain, inaonyesha hili tulilobainisha katika pande mbili. Alula, upande wa kwanza, min qawlihi, ni kutoka katika kauli Allah aliposema illa man ukriha, wanaovuliwa ni wale walioingia katika kufuru kwa kulazimishwa tu. Falam yastathni Allahu illa almukrah, Allah hakumvua isipokuwa aliyelazimishwa tu. Wa ma'lumun anna al-insan, na jambo linalojulikana ni kuwa mwanadamu la yukrahu illa ala al-amal au al-kalam, mwanadamu halazimishwi isipokuwa analazimishwa kutenda jambo au kuzungumza jambo.